Yaani jirani, naonaga ukifua unafua nguo za watoto wako tu, lakini za mumeo sikuonagi ukifua kabisa.
Hivi mi kweli nikae chini kabisa na kana mfulia mtu mzima kama yule? Mi nilikuwa namfulia zamani kabla sijazaa. Mi sasa hivi mwanangu ndo kila kitu ndugu yangu. Nikifua nguo za mwanangu na za kwangu inatosha. Yeye atajifulia mwenyewe.
La, unajiendekeza. Sasa mumeo amfulie nani? Una shida gani usimfulie mumeo? Unandunda kwenye mikono. Na ndoa yenyewe umeipata kwa kufosi sana shogile. Ndoa yako hiyo umeipata kwa tabu sana. Leo umepata mume unashinda kumfulia mume wako nguo zake chafu.
Pungasese uko kujiendekeza. Mbona wanaume wengine hawanaga shida? Anatoka kazini anachukua kishati chake, kikaptula chake mwenyewe anafua, anaanika na vibanio anabana. Yeye ana ukilema gani pale? Angekuwa kilema kweli ungeniambia oh nina roho mbaya. Lakini ana mikono miwili, ana miguu miwili, mimi nikakae kincha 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 namfulia. Ah, sio kweli udugu wangu.
Kwa hiyo mumeo amfulie nani? Fanya umfulie nguo mumeo. Mumeo akaenda kazini na nguo chafu. Ukipishana naye mume wako ananuka kikwa. Nguo zote nakwambia zinanuka jasho, jasho puka. Kikwa kinatema jasho la uchungu. Jitahidi wewe mwanamke. Mumeo amfulie nani? Unajiendekeza wewe. Ndoa yenyewe umepata kwa shida sana hii. Umeroga sana. Familia imeingia kati mpaka wewe kuolewa. Umeolewa kwa sababu ulikuwa na mimba tu. Ndio kimekufanya uolewe. Sasa umepata mumeo, tumempata mume tena unaanza kumpiga dada kweli mumeo?
Mimi nilishamwambia toka nimejifungua yule mwanangu toka mdogo mpaka unavyomuona alipofikia pale, nitafutie mfanyakazi. Siwezi kumwangalia mwanangu nikae naangalia na yeye, nikae naangalia nguo zake, naangalia nguo za mtoto. Sio kweli. Mimi sina muda huo. Wewe hivi unavyoniona mimi ninavyokuwa bize na mtoto wangu kweli naweza nikawa na bize na yeye kweli? Ah, sio kweli bwana.
Haya walimwengu sie tu macho. Kama wewe unashinda kumfulia mumeo atapata kumfulia. Maana mumeo afuliwe na nani sasa? Wewe unajiendekeza.
Hayo mengine mwenzangu majaliwa. Riziki kama ipo ipo tu. Ugali ukiisha uache uende. Akiniacha kisa simfulii nguo, simzingatia, atajua mwenyewe. Mimi ili mradi mwanangu namzingatia. Hey! Sijui kwanza kaisha toka shule huyu mtoto, maana sijui ana tabia ya kupita kucheza cheza wapi mpaka saa hizi. Lo, utumbo unanicheza, utumbo la uzazi jamani. Ah.
Haya bwana, wafulie watoto wako. Maana wewe una mapenzi sana na mtoto. Mfulie mtoto wako. Sijui mumeo afuliwe na nani Arabi Toba.
Kwani kuna wamama kila siku wanatembea wanatafuta watu wa kuwafulia. Kila siku wale wamama wanakuja hapa, jamani vibarua vibarua, na anawasikia lakini hawapi hela ya kufua, ubaili moto. Sasa wakati analeta ubaili wake na mimi ndo naendelea kufua nguo za mtoto wangu. Sina muda kwa kama namhurumia sana basi msaidie.
Hivi ule matatizo gani huyu? Yaani mtoto nimemtuma muda mrefu, afu mpaka sasa hivi anachelewa. Hivi haoni kama ni nani nataka niende zangu kwenye mishemishe mpaka sasa hivi afu anachelewa kuja kweli? Ah. Yaani watu wengine waje kupagawisha ujue watoto hao.
Dai wewe. Dai. Mtoto wa Dai.
Wewe naye mbona itaita dani mumwagiza sabuni mpaka sasa hivi hajaleta.
Unasemaje?
Mwanao nimemwagiza sabuni mpaka sasa hivi hajaleta. Wewe ona, nimeloweka tu manguo tu hapa bila sabuni yoyote.
Baba Dai. Baba Dai, unataka kugombana na mimi? Nimeshakwambia mtoto hutakiwi kumtuma jua kali. Hivi kweli hivi unaliona jua kweli wewe Baba Dai wewe? Jua unaliona linavyowaka hivi? Unamtuma mtoto muda wa kula, au si muda wake wa kula? Na unajua kabisa mtoto akichelewa kula ule huwa anasumbuliwa na tumbo. Unamtuma saa hizi jua la saa 7 kweli?
Wewe mke wangu leo unachekesha ujue wewe. Yaani mimi nakwambia mwanao nimemwagiza sabuni mpaka sasa hivi kachelewa kuleta sabuni, ona manguo umeloweka. Alafu wewe sasa hivi unataka kugombana na mimi. Unataka kugombana na mimi?
Hizo nguo zako zina umuhimu gani na mtoto wangu muda wake wa kula umefika? Wewe unaelewa maana ya mtoto wewe? Unaelewa maana ya leba? Unaelewa maana ya uchungu wewe?
Aha. Aha. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi sina uchungu na mtoto, si ndio?
Ungekuwa una uchungu usingemtuma mtoto jua saa hizi linawaka saa 7. Ungeenda mwenyewe. Mbona umekalisha hapo kichwa chako kwenye
Unajua usinichanganye, umesikia? Yaani mwanao nimemwagiza sabuni mpaka sasa hivi kachelewa, alafu unajifanya eti utagombana na mimi. Tena koma.
We usikoma mwenyewe. Koma mwenyewe. We Dai, pita huku.
Wewe, njoo.
Pita, usinisonte mtoto.
Wewe sikiliza.
We usinisonte mtoto wewe.
Wewe sikiliza. Yaani katika mke ambaye nakutegemea ufulie nguo zangu, alafu unifulie nguo zangu.
Pita huku. Eti nikufulie. Wewe ulishai kuchukua za kwangu lini ukafua lini ulichukua za kwangu ukafua wewe?
Wewe, je, ule umeanza lini?
Jeuri nimeanza lini kuhusu nini?
Hivi unajua
Wewe nitandike uone.
nitakutandika mabao unajua.
Nitandike uone. Ya mtoto. Pole mama eh. Jua kali.
Lo, we mwanamke gendaeka unashinda kumuona huruma mwanaume wako, anapata shida anafua mwenyewe.
Nilikwambia usione.
Wewe unafanya kazi gani? Una kazi gani wewe ushinda kumfulia mwanaume wako?
Wewe.
Kunguni wa monile wewe. Unajiendekeza.
Fanya shughuli zako. Fanya shughuli zako, yanakuhusu nini ya huku? Na wewe si uzae wa kwako atumwe jua kali. Wewe ungekuwa umemzaa mtoto ungekubali akatumwa na jua kali la saizi.
Mtu mwenyewe pipa la taka, hadhi yako wejue. Umeolewa tu umefanya kustiriwa hapo, lakini unashindwa kumjali mwanaume wako. Eti sio namjali mwanangu siwezi kufua. Ndio nyinyi hapo mkishaona kama mwanaume anabadilika mnaanza kujiuliza, mume wangu sio na shida gani, sio kitu gani? Nyinyi ndio mnasababisha. Sasa huyu ngoja apate mtoto wa 2000. Watoto wa 2000 alivyokuwa moto. Bwana akienda huku yupo naye, akienda huku yupo naye. Ndio akili itakukaa sawa.
Nisikilize.
Utakiona kibuyu cha mlamba moto.
So shida zangu apate mtoto wa 2000, apate mtoto wa 3000, mimi sijali, sijawahi kujali na sitajali. Ila sitaki mtoto wangu atumwe jua kali.
Ah.
Basi fua, mfulie mumeo, uona kazi gani?
Mfulie wewe, mfulie, si unamwona wewe maana mfulie.
Haina manyepe manyepe.
Hivi yaani wewe mpaka jirani anatoka huko kweli anakuja kunipigia mimi makelele.
Haina manyepe manyepe.
Yaani kisa kufuli hivi kweli mke wangu umekutia aibu.
Na kwa nini
Unataka.
Sasa sikiliza.
mpaka majirani ndo tuongee?
Sasa wewe unaleta jeuri. Si unaleta jeuri. Hivi mpaka majirani wanapiga makelele kweli. Kwa sababu yako wewe unashindwa kunifulia, si ndio?
Hapa nikufulie nini wewe?
Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Wewe si unaleta jeuri.
Mfulie mumeo.
Sina muda huo wewe.
Na huingi.
Mtu mwenyewe ukitabasamu, wengi ukicheka mvua unashindwa kumfulia.
Utajua mwenyewe sifuri.
Umestiriwa tu hapo unashindwa kumfulia mumeo.
Sasa kama nimestiriwa linakuuma nini?
Mumeo kila siku unamlisha vichipsi.
Acha nimlishe, hata ningemlisha vikababu ni nini?
Kajambe kakojoo ulale huko.
Ah.
Kajambe mwenyewe.
Badilika.
Badilika mwenyewe. Alafu na wewe unaona unavyonijazia watu, unaona unavyowapa watu faida.
Nakuja.
Baba wewe unaona unavyowapa watu faida. Sasa nisikilize. Utapamba kisha utasherehekea. Wewe unajifanya unataka trending, unataka watu wa kuangalia waone kama unaonewa sana. Nitakufundisha adabu. Sikukufulia na kukupikia utakuwa unapika mwenyewe.
Ah, sasa nakwambia kitu. Leo ndio mara ya mwisho kula na mwanao. Afu tuone kama mtatia foleni kule choo.
Wenda wewe.
Sasa tuone. Na pumbavu kabisa je. Pumbavu kabisa.
Ama kweli nzi akiacha ujinga anatengeneza asali. Msungo wa mkoani we. Jana tu nimetoka kukuambia hapa kuhusu kumfulia mumeo, kumfanyia usafi. Leo unakula hapo mumeo akale kwenye vibanda vya chipsi. Ama kweli msungo.
Sasa unanawa nini?
Na nani jilimbwase?
La, maneno yanakutoka, kumbe uchu umekujaa. Wali maharage mchezo. Wewe unavyoongea ale kwa mama ntilie huko, wewe unajua yanakulaga vingapi? Sisi tumekaa hapa na mwanangu. Na huyu bwana maharage nimempikia mwanangu kwa sababu ndo anapenda bwana maharage ya nazi. Ila sijampikia mtu yeyote shogangu. Wewe kama unakula kula tonge mbili tu na hawa.
Na nakwambia hivi, yaani ukaa utambue ukaa ufahamu. Hakikisha huyo mwanaume wako unamfanyia vitimbwi awe serious na wewe. La sivyo vinginevyo mwisho wa mwezi huu tutakuta unahubiri kwenye mabasi ya mkoani unalia. Hamna mwanaume atakayevumilia upumbavu upumbavunye huu.
Alafu wewe, kwani wewe mwanaume wangu wewe una ukoo naye? Alafu kama unaendelea kuongea maneno yako wewe mwanaume, naomba uache kula chakula changu.
Vidonge vyako lazima nikupe. Utachagua mwenyewe kuvitema kuvitapika. Lakini kujilimbosa, jamani vipi jirani?
Ah, sitaki maneno na wewe, sitaki chakula changu. Wewe unajifanya unajua kuongea sana, una mdomo.
Sasa nisikwambie ukweli.
Toka.
Umezidi kumnyanyasa huyo mwanaume, eh? Kwa mwanaume kumlisha chips, anaenda kuhangaika kwenye vibanda vya chips huko wakati mwanamke wake yupo.
Kwani wewe majiko hauna? Masufuria hauna?
Mimi nimeolewa.
Kama unamhurumia tumpikie chakula. Mwenda wazimu mkubwa wewe.
Mwenda wazimu mwenyewe ambaye anashinda kumtunza mumeo, kumfulia mumeo, kumpikia mumeo, eh? Mapenzi yote yameshinda kwa mtoto. Mimi nakwambiaje? Mimi niko hapa. Wewe usipokuta jambo wewe, niite mbwa niko pale na kuna supu.
Kula mwanangu, achana na. Jamani basi inatosha we nini kwani?
Basi najilimbwa sana hizo nyama.
Jamani mimi sijai kuona dada Mswahili kama wewe. No. Kula na wewe umezidi kuzubaa. Na marufuku unaona hata huyu akikutuma jua kali sitaki. Umenielewa wewe dai? Ah, naomba ule.
Wale wale.
Bibi wewe nilikuwa nakutafuta. Tena nashukuru sana nimekutana na wewe.
Unitafuta mimi nimekuwa hela.
Haya kitu gani? Unajifanya kila siku mama ushauri, mama kofia nani, ukianza kushauri unashauri kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Lakini kumbe wewe ndio unatembea na mwanaume wangu. Inakuhusu nini kwenda kutembea na yule kaka wewe?
Shogile, ukae kwa moja moja kabisa. Kwanza kabisa na kuzidi mapenzi, na kuzidi dhambi, na kuzidi mpaka maarifa. Somo yako nilikuwa nakwambia namna kumtuliza Bwana. Umeshinda kumtuliza Bwana. Bwana kaja kwangu nampa mahaba mpaka vipi? Nampa mahaba mpaka najiogopa. Umeharibu mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio umeyataka. Sasa tulia uyafaidi.
Wewe sikiliza wewe. Mwanaume wangu nimeanza naye chini, nilipotoka naye hujui. Unanisikia wewe?
Yaani ndio nyie mnaendaga kulogwa, mnakaa mnaanza kulialia ovyo, mnamtafuta mchawi nani? Kumbe unajiloga mwenyewe. Wewe ukatembea na mume wangu afu unatembea mume wangu mimi, unanijua mimi nilipotoka naye wewe mume wangu mimi wewe.
Ulichoharibu wewe mwenyewe, kuto kumtuliza mumeo, kuto kumpa mahaba mumeo. Mumeo anaenda kazini na nguo chafu, akishinda bana nguo chafu, unaenda kumlisha vichipsi. Sasa tunaweza kumtuliza mumeo, ndio kama hivyo tumemtuliza. Upo ukae taka moja moja kabisa, ndio nakwambia hivyo.
Ah, asa nisikilize mamkubwa. Mimi nimekufuata, nimekuelekeza na wewe yaani umeninyoshea kama rula. Kwa hiyo kweli umenidhihirishia kwamba unatembea na mume wangu.
Habari ndio hiyo. Dunia ina watu wengi lakini binadamu wachache.
Sawa.
Nimekupa dozi kutokana na ugonjwa wako.
Sawa.
Haina mfagilie nani? Nilikuwa nakwambia namna kumtuliza bwana.
Haina shida. Haina shida, mimi na wewe tutaonyeshana. Tunajifanya mjuaji. Wewe unajifanya unayaweza mambo, basi mimi na wewe tutaonyeshana. Alafu tutaona mimi na wewe kama unajua vya huku mimi najua vya huku.
Yaani mimi Shogile, mimi niko lele lele.
Uko lelelele.
Yaani niko pambe mpaka najiogopa.
Sasa na hiyo pambe yako mpaka unajiogopa, nataka uje ujue mimi ni nani. Wewe tulia uone.
Wewe nani kifurugobe uso wa kobe?
Sawa.
Mumeo niko naye na nabaruza naye.
Hamna shida udugu wangu.
Unajifanya unapenda watoto, unajifanya unapenda mtoto si kuliko mumeo.
Poa.
Tunajua kumtuliza mumeo, tumemtuliza.
Wewe unajifanya unayaweza wewe.
Tumemtuliza mumeo. Unifanye nini? Ukae kwa moja moja.
Nitakufurahisha.
Toki nje tukaoge. Mmiliki wa password za moyo wangu. Mmiliki wa password za moyo wangu. Twende ukaoge. Baba. Twende basi tukaoge, mbona unachelewa kutoka?
Ndio ushafika kwa.
Tayari twende. Sasa basi nikwambie, kuna kukoga na kuna kujimwagia. Wewe unaenda kukoga, wewe ni kujimwagia. Sijui unanielewa eh? Tunabaruza mpaka tunabaruza tena. Yaani pambe tu. Kuba niko na nabaruza nalo.
Ushatia na mdalasini huko?
Nimekuwekea iliki, nimekuwekea giligilani, nimekuwekea mdalasini, nimekuwekea tangawizi mbichi, nimekuwekea vinogesho vya mapenzi, vinogesho vya mahaba ili uzidi kukolea.
Wacha wewe.
Mwanaume wangu unalogwa. Hamna Abdalla sina Abdalla Shabani humo. Hayo madawa nakuwekea. Hayo madawa rudi baba Dai, rudi.
Bado hujasema, yani nitaendelea kuburuza, nitaendelea kunyosha ukonde mpaka ubaki mshipa kalio. Kwa unavyoniangalia tu unanizidi nini? Huna unachonizidi. Bwana niko naye na baruza naye. Huyu hatoki. Hatoki hapa kwangu, kaganda mpaka kaganda tena.
Naam.
Mmiliki wa pasali za moyo wangu.
Ndio.
Twende ukaoge, uende kujimwagia.
Ah, twende mke wangu.
Ndo tushawana na yeye.
Naomba
Ndo tushawana, tushawana, tushawana.
mume wangu.
Mume wako anyoko.
Wewe
Bana na yeye. Saniko na yeye.
yaani wewe ulishindwa na matunzo kunitunza mimi. Eh? Afu leo unajifanya unalia lia.
Umeshindwa kumtunza mumeo.
Twende, twende.
Wacha tumtunze. Tushawana na yeye. Saniko na yeye.
Baba Dai, naomba unisamehe mume wangu. Unajua kabisa Dai anakula kutwa mara tatu. Sina hela, maisha yamekuwa magumu. Nisamehe, nitakuwa nakupikia, nitakuwa nakufulia nguo. Sirudi tena mume wangu, nisamehe. Yule mwanamke amekuroga tu, sio akili yako. Angalia mtoto alivyokonda, mwangalie. Hali asubuhi huyu tu, kila mchana ndo mpaka kesho tena. Samehe baba Dai.
Sasa yote nani kataka? Si uliyataka wewe? Mimi si nilikwambia dawa ya moto ni moto. Sawa, sasa kinachokuliza ni nini? Yaani wewe kinachokuliza ni nini? Nilikwambiaje mwanzoni mimi? Eh?
Nisamehe.
Eh? Jeuri yote, jeuri umezunguka zunguka huko, umekuchezea chezea, unarudi tena kwangu, si ndio?
Nisamehe.
Angalia, hebu angalia mtoto alivyopauka. Eh?
Mimi sijachezea baba Dai. Yaani bora hata ulivyokuwepo nyumbani pale nilikuwa nakuona. At least sasa hivi sikuoni, rudi nyumbani baba Dai.
Ah. Hivi unajua mwanaume ambaye uko naye lakini unajua kabisa mimi fika ni mtoto wa Kitanga, si ndio? Mwanaume ulikopo naye ni mtoto wa Kitanga. Mimi natakiwa nibembelezwe, unajua kabisa fika. Eh? Yaani hivi ulishindwa kabisa mimi kunionyesha mahaba kabisa. Eh? Mimi nahangaika huko nazurura kwa ajili yako wewe na mwanangu. Eh? Nilikwambia dakika ya mwisho pale nyumbani. Si nilikwambia mimi? Eh? Sasa ona, kilichokukuta ni nini?
Majuto.
Ah, majuto. Lakini ukumbuke majuto ni marehemu. Kwa hiyo sasa hivi unacheza na nani? Mimi nani?
Mume wangu.
Sasa mbona unamtaja Majuto sasa? Dai mwanangu. Unakula vizuri kweli mwanangu kweli? Okay, turudi nyumbani. Hem, njoo mwanangu. Nimekumisi unajua. Hem, twende. Twende. Nyamaza basi. Yaani wewe kila mtu ajue kama unalia jamani. Twende basi.
Ni simu ilikuwa ndani, nilikuwa nafua nguo za huyu baba. Si unajua tena. Sasa hivi namfulia ndugu yangu, napika chakula kwa wakati we. Ile joto la jua nililolipata mimi nataka. Mume mtamu ndugu yangu, ukiwa naye ndani unamdharau. Ila akishatoka kule nje sasa ndo unaanza kukipata kibudu cha mlamba moto. Aka anarudi mapema mwenyewe, na kabla hajarudi nahakikisha nimeshafusha udi mama ndani, kunanukia uturi, ni mkande kande, ni msinge, mashallah kwa kweli mume wangu nampenda. Oh, kidudu mtu. Hana shida na yeye, tunaishi tu hivyo hivyo. Si unajua tena binadamu hatulingani.
Na unishukuru mimi wewe. Ungeipata pressure shamba. Nyau nyosonyo.
Na nitakupigia baadaye samani.
Unishukuru mimi nimekuchangamsha, umemtuliza mumeo saizi. La sivyo kingezidi kukulamba mtaani huko. Umeona nilikuwa nakwambia kumtuliza bwana ni muhimu, umeona kimekupata huko mtaani. Umemwomba msamaha bwana, umemrudisha nyumbani hapa.
Hivi wewe umeitwa hapa? Nakuuliza umeitwa? Wewe kama umeshaamua kufanya ya kufanya basi naomba tuishi kwa amani. Mimi sitaki matatizo na wewe. Mimi ni mke wa ndoa. Najua nilichofundishwa na somo yangu. Mambo ya kurushiana maneno mimi na wewe siyataki. Kama umezoea huko huko mimi sitaki maneno na wewe.
Hapa hakuna amani, hapa vita tu kama South Africa. Na nitaongea vizuri na mumeo kama vipi nipachike hapo ni mke wa pili. Niwe mke mwenza.
Wewe ukiwenza unauweza wewe.
Habari ndio hiyo.
Na huo mdomo wako.
Nisiweze na kasoro gani? Nitaongea na mumeo vizuri.
Yaani mimi ni wewe mke mwenzangu wewe si, yaani sina hata huo muda wa kuwa wewe mke mwenzangu. Katafuta wake wenzako huko lakini sio mimi.
Bahati yako umejirekebisha.
Bahati singbodi kwenda.
Abela shimo doilide.
Hem, nenda huko.
Bwana girl.
Wewe umeitwa hapa.
Cha kujifanya huwezi kumtunza mume bwana girl.
Kuna mtu amekuita na kuuliza.
Bwana girl. Nyo, nyosonyo. Kingezidi kukulamba mtaani huko. Ulikuwa unajifanya huwezi kumtuliza bwana.
Hem, ngoja tu.
We jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kaleta leta bala punga sese. Wenga faka wasta